Zao la korosho linasadikika ndilo zao lenye thamani kubwa kwa masoko na imekuwa imefahamika mara mingi hulimwa zaidi katika mikoa ya Ruvuma, Mtwara, Lindi na hasa maeneo ya Pwani, lakini kwa sasa takriban mikoa 21 inalima korosho.
Kwa miaka ya nyuma tulizoea kuona kwamba mikoa ya pwani tu, kwa sababu yenyewe ndio ina tabia ya joto, kwa tunasema inalima tu mikoa ya pwani, lakini sasa tumekwenda mbali zaidi ya mikoa 18, 20 yenyewe inalima zao la korosho. Zamani ilikuwa mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Lindi, mkoa wa Mtwara na mkoa wa Pwani ndio ilikuwa inalima korosho. Lakini sasa hivi kuna zaidi ya mikoa 18, 19 inalima zao la korosho.
Tuyaache hayo. Kimsingi ifahamike, tutumie fursa ya mazao hasa zao la korosho lenye thamani kubwa katika nchi yetu kuonyesha vijana wetu ambao wengi hawajui mchakato mzima wa zao hili, huku wamebaki mjini penye zao la magari na maduka kila kona.
Kiufupi ni kwamba hili zao la korosho, korosho ni zao la kitropiki au la maeneo ya joto, na kihistoria inaonyesha kwamba zao hili lililetwa Afrika karne ya 16. Kwa historia korosho kiufupi imetokea huko Brazili na lililetwa na Wareno karne ya 16. Na kuna njia mbili au tatu za kuweza kupanda zao la korosho. Kwanza kuna process zao, kuna taratibu za kupanda. Unapotaka kuanzia zao hili, kwanza lazima utafute eneo ambalo lenyewe litakuwa mwafaka kwa zao la korosho. Eneo ambalo au ardhi ambayo ni mwafaka kwa zao la korosho, kwanza isiwe ardhi ambayo inatuamisha maji. Sasa inatakiwa ule udongo ambao unakalisha maji. Unatakiwa udongo ambao wenyewe ni tifutifu na wenye kiasi fulani cha kichanga. Yaani huo udongo ambao wenyewe unapenyesha maji kwa urahisi. Lakini pia na hali ya hewa. Sawa? Natakiwa lilimo kwenye zao ili kwenye hali ya hewa ambayo yenyewe isiwe ya baridi kali. Kama nilivyotanguliza kusema kwamba ni zao la maeneo ya kitropiki, maeneo ya joto.
Pia tuyaache hayo, lakini leo tumeweza kusogeza shughuli nzima ya mikorosho japo kwa uchache, kuonyesha watalii wa ndani wamenufaika na elimu ya mikorosho walipotembelea.
Kama niende moja kwa moja kwenye maandalizi ya shamba. Kisha tafuta eneo ambalo kama nilivyosema lenye sifa hizo ambazo zinatakiwa. Tafuta eneo zuri, utabidi ufyeke eneo lako safi. Ukishafika eneo lako, sasa kuna taratibu ambazo zinatakiwa zifanyike. Kwamba hii korosho yenyewe unaweza ukaipanda moja kwa moja shambani, mbegu kama mbegu ya korosho, au ukaipanda mche ambao umeandaliwa kwenye kitalu. Yaani wa kupima kuangalia nafasi ipi mwafaka kwa upandaji, kwa sababu korosho ina nafasi zake za upandaji pia. Sisi kama wataalamu, nafasi ambayo imependekezwa kitaalamu ni mita 12 kwa 12. Yaani kutoka mti mmoja kwenda mti mwingine mita 12 kwenye mstari huo mmoja, na kutoka mstari mmoja kwenda mstari mwingine ni mita 12. Kuna uandaaji wa mashimo ya upandaji. Hatupandi kama kupanda tu, korosho na taratibu zake za uandaaji wa mashimo. Tunasema shimo lazima liwe la mraba. Ni futi 2 kila upande, na kwenda chini kina ni futi 2. Hilo ndo shimo la korosho jinsi linavyoandaliwa. Sasa wakati unaandaa hilo shimo, tunasema wakati unatafuta hicho kina cha futi 2, futi 1 udongo wa juu. Wakati unatafuta hicho kina cha futi 2, futi 1 udongo wa juu utaweka upande mmoja wa shimo, na futi 1 udongo ule wa chini utaweka upande wa shimo. Kwa shimo litakuwa liko wazi kwa urefu wa futi 2. Sasa huu udongo wa juu ambao umetolewa futi 1, udongo wa juu ambao tunaassume kwamba una rutuba kutosha, wenyewe inabidi uchanganywe na samadi debe moja. Changanywe na samadi, ule udongo wa kwanza kutoa, afu ndio utakuwa kwanza kurudishia shimoni. Kisha utarudishia ule ambao ulikuwa mwisho kutoa, ndio utajaziwa kwenye shimo juu. Na hili zoezi la kuweka samadi nitakalo lifanyike mwezi mmoja kabla. Kwa sababu samadi inakaribia inapotaka kuoza inakaribia kutengeneza joto. Sasa huwezi kuweka samadi leo afu leo ukapanda mbegu, inawezekana mbegu ikaungua au mche ukaungua.
Lengo la safari hii ni kuenda kuangalia fursa ambazo zinapatikana katika zao hili la korosho. Kwa hiyo tumeona mbali ya korosho yenyewe katika tunda la Bibo kuna fursa ya kuweza kutengeneza wine lakini pia na juice.
Kimsingi tumegusa kila pahali, na usichokijua wakazi wa Tunduru 75% wamejikita na kilimo cha mikorosho. Na je, wana vifaa vya kuangulia ama wanatumia njia za asili na zikoje?
Naitwa Geoffrey, niko hapa na ndugu ambao ni watalii wa ndani.
Nimefurahi sana kuwakaribisha hawa watalii wa ndani hapa nyumbani kwetu. Wamekuja kujifunza jinsi ya kubangua korosho, na mimi ndio nipo hapa nawafundisha jinsi inavyobanguliwa korosho na kuliwa. Tumewafundisha jinsi ya kukaanga, na sasa tupo kwenye kuwafundisha kubangua. Tunapenda sana ndugu zetu huko mijini, muje nyumbani vijijini kwa bibi na mababu kuja kujifundisha mila na desturi. Msizoe tu kununua za madukani, za kwenye mapaseli.